Kuna hali hii huenda imewahi kutokea, unakuwa umelala, unahisi kama kuna kitu kinapambana na wewe. Unajitahidi kuinua mkono, unakuta mkono ni kama hauinuki. Unajitahidi kuchukua silaha na kutaka kupiga au kutaka kurudishia mapigo, unajikuta ni kama mikono imeishiwa nguvu. Wakati mwingine unataka utoe sauti, unaona ni kama sauti imezuiliwa au ni kama imekauka, unataka utoe, unaona hausikiki, au umedumbukizwa kwenye shimo au uko kwenye mapambano fulani, unaona msaada wa kukusaidia ni kutoa sauti. Unajitahidi kutoa sauti, unaona kama inaishia ndani, yani unahangaika, unapambana, unaona kama unadidimizwa, ni kama umesukumwa chini, ni kama umeng'ang'anizwa mahali fulani, unajitahidi utoke hapo, unajitahidi kupambana, unaona hutoki. Ikiwa hali hii imewahi kutokea, hii ni ishara muhimu sana kiroho, maanake huenda ulipokuwa umelala haukuomba na hauna kawaida kuomba, au kama unaomba basi unaomba kwa mazoea. Kwa hiyo inaonyesha hauna ulinzi wowote katika ulimwengu wa roho, na kinachokubeba na kuweza kutaka kutuma silaha ni kwamba kuna silaha uko nazo, kuna nguvu ya Mungu uko nayo, lakini haujairuhusu itumike. Haujairuhusu kwenye nini? Haujairuhusu kwenye maombi, haujairuhusu kwenye wakati unalala. Na ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anaweza kaota ndoto, anapambana, ni kama anarusha silaha zinaenda kweli, ni kama anapigana vitu vinaenda kweli. Maana yake katika ulimwengu wa roho huyo mtu anaweza kuzitumia silaha. Biblia inasema kwamba tunazo silaha katika ulimwengu wa roho, na hizo silaha inatakiwa zitumike rohoni. Lakini kuna namna ambayo adui akiwa amekuzuia kuomba, amekuondolea nguvu ya maombi, amekuondolea wepesi wa kuomba usiku, utajikuta huwezi kuomba kabisa. Na ukiwa unaona kwamba unapata uzito wa kuomba usiku, jitahidi kuweka hata maombi yaendelee kuomba tu, alafu yatakutia nguvu. Wakati mwingine jitahidi kuweka hata nyimbo za kuabudu ziendelee tu kuimba, utajisikia tunapata msukumo na uamsho wa maombi. Maombi ni kitu muhimu sana. Maombi ni kitu muhimu sana. Unapoamka na kushtuka, unasikia sauti kwa mbali inaomba, na unapata msukumo wa kuomba, unapata nguvu ya kuomba. Hii itakuongezea ujasiri wa kuvuka nyakati ngumu kama hizo. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu kile cha Isaya, ile sura 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibwa, yani ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo kinachokutokea wewe, manake katika ulimwengu wa roho umekuwa mawindo, umetekwa, umekuwa kwenye gereza, umekuwa kwenye shimo. Manake kila ukijitahidi kutoka hapo unashindwa, kwa sababu kuna nguvu au kuna uwepo wa nguvu za giza umekuzuia, kuna wingu la kipepo limekuzuia. Lakini nimekuja kusema na wewe, kama kuna hii hali inakupataga leo, nataka nikuombee. Hiyo hali itakuachia kabisa, na hiyo hali utaona Mungu anakusaidia, unaweza kuishinda kwa njia rahisi sana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee kila mahali ambapo sikusimama kwenye zamu yangu, ninaomba unisamee. Wakati huu ninaomba nguvu yako, ninaomba uwepo wako uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Nazivaa silaha zote, navaa ujasiri wote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekiri maneno haya ya kwamba anahitaji umrehemu, anahitaji umtakase. Nami kama mtumishi wako na kuhani wako nimeinua mikono yangu, ni sawa na kumuinua mahali alipo. Sauti hii imconnect katika ulimwengu wa roho na maombi, nami nakuvusha kwenye hiyo nyakati ambayo ulikuwa unavamiwa. Hiyo roho ya giza, hayo majinamizi, hayo mapepo, hizo nguvu za kichawi zinazokufuatilia, na amuru zishindwe kwa jina la Yesu, na kutamkia neno la ufungulivu wako, na kutamkia neno la kukuvusha kwenye hiyo nyakati ngumu unaopitia. Hilo pepo, hayo mafatilizi yanapokuja kufata, yakute umejaa moto, yakute kwenye kila unaolitamka likawe moto. Hicho kinywa chako ambacho kinazuiliwaga kuomba na kifungua kwa jina la Yesu. Hiyo mikono yako ambayo inakataa kufungua silaha na ifungua kwa jina la Yesu. Miguu yako, nguvu zako za kiroho nazifungua, pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu zako za kiroho, pokea nguvu zako za kuomba, pokea wepesi wako wa kiroho katika jina la Yesu. Ninakuinua saa hii, nainua nguvu zako, nainua ujasiri wako, nainua mamlaka yako katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ninazipiga, nazisambaratisha, toka katika jina la Yesu. Kila silaha za kipepo, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Na haribu kila ishara za kuzimu, na haribu kila mipango ya giza, iharibiwe kwa jina la Yesu, iharibiwe kwa jina la Yesu, iharibiwe kwa jina la Yesu. Na kufungua mahali ulipo, na kufungua mahali ulipo, na kufungua mahali ulipo. Hayo majinamizi ya kuachie, hayo mapepo ya kuachie, hiyo roho inayokula sauti, hiyo roho inayokula nguvu, na amuru ipigwe kwa jina la Yesu. Uwe uzito wote toka, uzito wote toka. Nafungua fahamu zako, na Fungua nguvu zako katika ulimwengu wa roho, zifunguke kwa jina la Yesu. Kila uzito na ukemea, kila uzito na upiga, ukuachie kwa jina la Yesu. Ewe roho ya shetani, toka cha nafsi hii, toka cha nafsi hii. Na komboa nguvu zako za kiroho, na komboa utumishi wako, na komboa utiisho wako katika jina la Yesu. Ipokee hiyo neema, ipokee hiyo neema, ipokee hiyo neema, ipokee hiyo neema, ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Malaika wa ulinzi wawe pamoja nawe saa hii, malaika wa ulinzi wawe pamoja nawe saa hii. Kila mashambulizi, mapatilizi ya kila namna yashindwe kwa jina la Yesu. Na achilia mafuta ya kimungu, na achilia ulinzi wa kimungu uwe juu yako. Uzito wote toka, uzito wote toka, uzito wote toka, mapepo yote toka. Hicho chumba na hiyo nyumba na ikomboa kwa damu Yesu. Na achilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Damu Yesu kulinde, damu Yesu kutunze, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuombea uwe salama. Kila silaha ya shetani isifanikiwe kwako. Kila kitakachotumwa kibaya kwako kisikupate. Pokea ulinzi, pokea neema kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Na hakika maombi haya yamekuvusha na yatakusaidia. Yarudie rudie. Utaona Mungu akikupa wepesi wa kiroho na kukuvusha kwenye kila nyakati ambazo unapitia. Mungu akubariki sana. Unahitaji kujiachilia au kujiunganisha na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mitandao ya kijamii yote andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.